Asante sana kabisa mbea mwenzangu ambaye unaendelea kututizama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Tedelo Kalubula, mumbea numero 1 wa Tanganyika, nikiwa nawe kabisa hapa mbea mwenzangu. Kwanza nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau pia kulike video zetu, itakuwa inapendeza sana. Kama unavyojua mbea mwenzangu, kwa siku ya leo ni weekend bana, weekend kumbe ndo tunaogota wasanii. Wasanii wanapenda sana kufichama na kula raha sehemu kadhaa mbalimbali. Kwa siku ya leo nimekutana na baadhi ya wasanii, hata hivyo na management nyingi sana nimekutana nazo. Mbea mwenzangu, kwa nafasi hii tena nimeamua kukutana naye, si mwingine muite Dogo Danger kutokea ndani ya BMC Connection, ambaye niko naye hapa. Tutapiga story mbili tatu tuweze kuuliziana, maana kuna mengi yamezuga, lakini tutakuwa tu kwa uchache, kama dakika 10 hivi nitakuwa naye hapa ili mradi tuweze kupata mawili matatu. Bana Dogo Danger, mambo vipi?
Ah, poa kabisa.
Mambo sawa kabisa.
Mambo na kaza.
Na mashiko nasema yeye.
Ah, siku iko bien.
Mashiko iko bien. Ah! Un petit mot kubambea benye kutazama isa parce que c'est la toute première fois tunakupokea Mumbea Kwetu TV.
Ouais. Kabisa kubale bote beko natufata kwa isai, mimi nabonesha mambo ndio mwanzo. Na basi sauliki kujiabone na kufuatilia Umbea Kwetu TV.
Mais bantu wanaanza kuwa surpris hein, kukuona we moya. De l'habitude na BMC Music iko chapeauté na des artistes.
Ah.
Dogo Danger na Elvis
Elvis Day Filius.
Deufilius
Pale tuko muki portugais.
muki portugais. Danger, ça fait longtemps qu'on a évolué mwe bade
Yes. Ndio.
na amuyawahi kujisepare. Nini nguzo ya kuwa mpaka leo mko tu mwebade?
Bon, unajua banasema kila siku kama unaona bantu bade bantembea fasi moya, c'est que biko na partager kitu kimoya kenye kiko na baunir. Donc mimi na Elvis kwa kitu kenye kiko kinatuunir paka. Voilà pourquoi il y a quoi séparation entre nous.
Voilà pourquoi il y a quoi séparation entre vous deux, qui dirige l'autre? Parce que ndio mnapaswa kuwa mais kuko tu mwana anapaswa kuwa huyu ndo grand wa band.
Ndio. C'est que Black Man Connection ukifata source sana zamani balikuwa naitaka Black Man Danger, na Danger ni jina yangu, ni kusema capitaine wa Black Man ndio mimi niko hapa hivi.
Capitaine ni we moya, we ndo tutu. Donc il paraît ta composition ya BMC una ni we moya.
Non, c'est pas ça. Musique ni kipaji na kila mtu yuko na inspiration yake. C'est que kunaweza kuwa mwenyewe anakuwa tellement concentré ku social, mwingine concentré ku bya mapenzi, mwingine concentré ku bya bifu. Na composition c'est un sujet inakuwa
Et selon ukisema vile wewe uko wapi e Elvis yuko wapi? Kama wewe uko concerné souvent inspiration yako na kuyaka ku mapenzi ama kuje kubiote.
kubiote.
Elvis kubiote.
Kubiote.
Donc mko wa polyvalent.
Non, tuko ba bioteka.
Babioteka. Voilà, tena maman ya bien sana les babioteka. Voilà, babioteka. Dogo Danger.
Yes.
Combien d'années pour le moment mko muunion ya Mwebade?
Tushagawia sana.
Shagoya sana.
Nikumbuka siki tuko mu 2023.
2023.
Naweza sema tulia mimi na Elvis tuko pamoja depuis 2016.
2016. Combien de compositions déjà? Parce que mi nayua Mapembe, nayua Acha, nayua ma copine, mi nayua titre ngapi ngapi. Vous deux msha composé au moins combien?
Nous deux. Bon, nikumbuka Black Man kwanza na Elvis na Dogo Danger tu. Black Man tulikuwa ba 3. Mais malheureusement kwa leo umoya wetu kila mtu na kipaji yake. Unajua kama mtu anavamia kitu fin de fin atakuja kudunia yake.
Oui.
Kwa leo moya c'est un soldat.
C'est un soda.
Ashakuwa militaire.
Ah!
Shida za tara. Mais mine ouais, umoya wetu.
Umoya wenu ashaka kwa déjà militaire. Mnaongea naye?
Tunaongeaka quelque ça ni kodo iko mteni yake mais tuko paka ouais, c'est que tunakumbuka paka.
Unamkumbusha kwamba histoire ya muziki ana
Nikumbuka par lui tosha travailler mon groupe bishafika temps tuko 5. Tulikuwa na écriture, tukakuwa na La Rose, tukakuwa na La Skuda.
Oui.
Quel que soit kuna ma tellement ma chanson tu travaille ensemble.
Mais nami ile ma histoire nishikiaka ya la Rose.
Ouais. La Rose, une écriture, il y a la Skuda.
Écriture na alikuwa humu ndani. Ah bon.
Mais kunaweza fikia tenye kama tellement ya kwa valider mon management hawezi toka.
D'accord, merci. Dogo Danger.
BMC Music.
Yes.
Beaucoup plus ma audio mingi sana.
C'est pas vrai.
Mais musijiapparaître sana kwa video.
Non, c'est pas vrai.
Ah, likambo hii maneno hii bantu basha kuchoka hayo.
Non, c'est pas ça.
Hapa video mko nazo mishikatali.
Ah.
Mais ni za kubalula.
Aina kubalula. Aina kubalula, hapana. Unajua nini? Ba artiste, la plupart des artistes Kalemie tuoneshe mkia nguvu sana. C'est que unaweza jikuta audio iko moins cher, mais pour réaliser clip vidéo c'est pas facile. Kalemie ba manager beko ba mingi sana, ba mingi tellement beko ba trop. Mais pour répondre kubenya artiste anapenda, ena boti beko na répondre.
Est-ce que BMC Music a Connection, vous avez un manager ou soit est-ce que vous avez des managers?
Bon, c'est que manager eko. Si mimi nikuonyesha depuis mwanzo ke manager eko, quel que soit hawezi kukusatisfaire kubenya unapendaka, puisque kila mtu kwa marêve yake.
Manager quoi?
Mimi na rêve yaka niimbe na fulani, na rêve yaka niende fashi fulani, na rêve yaka nika enregistrer ku studio fulani.
D'accord.
Quel que soit manager hawezi kurépondre kwenye ma critères yote yenye unapendaka, mais c'est un manager eko ni satisfaire kubenye biko muwezo wake.
D'accord. Dogo Danger Thomas. Sema amen bien.
Ah.
Amen afata mimbo yenu ha? Kofa shimono imba mwimbo wako sema amen bien.
Wewe, mimi najua. Ouais.
Ah. Bantu basha kusema ke mwe quel que soit musema ki vile.
Ouais.
Mais mimbo yenu ya mingi kubale wanajua muziki. Basema ke vous chantez seulement mambo moya ya mtu akiingia ndani anasema ah petit hapa, ah petit hapa. Maneno moya ngufu ngufu sana mu mimbo yenu. Au juste mnapenda bantu baelewe mimbo au soit basielewe mimbo.
Non, je sais pas, unajua kosa yenye musique inalombaka matamu ya mtu awaze sana. Bon. Hii kwa hapa, huyu petit alitaka kusema nini juste? C'est que musique ni fumbo.
Sa vile mwimbo yenu mwana nasikia na hein? Na sali dépôt sans retrait. Wow. Le message était quoi là-bas?
Uisema ko en fait, nasali dépôt sans retrait ça, mtu anataka dépôt. Ah, kwanja entendre siko sasa comme besoin le makuta, il faut enda kafanya retrait. Mais comment expliquer mimi nifanyake retrait sifanye dépôt? Ça intérêt yangu iko wapi?
Maintenant, au finish, c'était quoi le message? Bon, parce que hein, il y a les fâchés.
Le message. Le message était clair.
C'est ma main mieux. Voilà, merci.
Non. Message je crois c'est ma mère bien. C'est ma mère bien.
Ah, non.
En fait, il était maintenant insert. Mon musique, hein, musique moko il est maintenant nikimkumbuka mkubwa mtu Shateps. Anasema manjonjo, mkubwa mtu.
Ah, mkubwa mtu. Ah, donc Shateps ni mkubwa wako.
Ouais. C'est un frère.
Ah, question. Ni mkubwa yako.
Ni mkubwa yangu.
Kubiote.
Ndio kama sema ni mkubwa yangu. Sasa naweza wako bio.
Kubiote. Donc musique, musicalement, ni leader kwako.
Ouais.
Miaka nayo.
Ndio.
Ah, ok. Ah, c'est bien. Pour reconnaître hivi, c'est bien. Hein?
Non, je sais pas, unajua kitu yenye en fait kama muziki ya Kalemie souvent ilikuwa inaenda kumbele.
C'est quelque chose à bien. Hein?
Utaona chipukizi anaanza muziki leo aenda na anamuponda fulani. Oh, ule fulani asha souffrir sana mu muziki. Mais comment expliquer wanaanza leo kwa muponde wewe? Wala souffrir hata.
Ah. Ah, il est neno. Neno vraiment, ok, d'accord. BMC Music. Comparaison gani muko nayo envers autres groupes ou labels ou soit artistes bingine? BMC Music.
Bon, heureusement,
Quand vous regardez comme ça, mnafaje?
Black Man, c'est un groupe. Tu vas faire musique mon groupe. C'est que mais si je comparer kwa artiste moi fa carrière solo eko bien peke. C'est un groupe. Na Mukalemi ma label ndio na jituma mais ma groupe tellement shona ki groupe. Ukifuata kutoka artiste fulani eko paka mu label. Mais
Mais donc vous voulez dire que BMC a un groupe?
c'est kusema BMC inaweza kuwa groupe yenyewe iko na diriger province ya Tanganyika.
BMC Music. BMC Music, selon Thomas Danger.
Pas selon moi, c'est une réalité.
Ah, mais non, c'est bon.
Ukitala la plupart des artistes beko ne mu label, abana mu groupe.
Oui. Mais à Kalemie, nous avons trois groupes, trois labels, six, quatre comme ça.
Trois groupes selon way. Trois labels. Ah.
Il y a Mapigano Empire, il y a Zame Music, il y a Visionnaire Team, il y a Wajanja Classic.
Ah. Ah.
Il y a quatre.
Ok, quatre. Alors dis-moi, ni artiste gani biko fa fierté kwa leo ya Tanganyika? Benya bana mu label.
Dogo Danger. Dogo Danger.
Groupe yako.
Ndio.
Uko na comparer je na magroupe ingine? C'est ça, c'était ma question.
Mimi si non, en fait mimi sijua ingine groupe yenye ko Mukabila.
Au ingine groupe yenye kwa mkali.
Eh, sijua kingine groupe.
TMT les Aigles. C'est un groupe.
TMT, c'est un groupe.
Oui.
Mais mimi naonaga TMT c'est ni label.
Un label. Ah bon?
C'est que kama ukisema TMT ni groupe, leo mimi nasikia. Mais pour moi, naonaga ça TMT ni label parce que inakuwa na égorger ba artiste ba mingi sana. Comment expliquer groupe utakuwa na plus à 10 artistes? Bon, iko inexplicable.
Ah bon?
Voilà pourquoi utakuwa paka bale artiste mmoja bana bala promouvoir kama ni groupe. Utafata TMT ikikuwa na ba artiste 60, 40, 100, 10, 5, kuto artiste mmoja anavumaka sana.
Donc vous voulez me dire que groupe, c'est chanter ensemble?
La plupart du temps, tukibeba un père à Kinshasa, banimbaka paka ba de souvent Zozo na Yuma. Donc ile njo groupe
Ok. Donc groupe. Donc à Kalemie, nous avons seulement un groupe.
Black Man.
Black Man. Ok. Quels sont les projets alors? Tuongelee ile ma projet sasa.
Ma projet hein?
Ah.
Bon, c'est que je sais kuleta basa no ma projet ya Black Man kuna.
Ah.
Mais c'est en fait mita généraliser.
Oui.
Kitu mitabonesha bafani kusema Black Man ma projet iko. Ma projet antena ya Black Man yo peke. C'est que si tu de lancer pour le moment tuna ma projet de faire ma featuring puisque tulisikia bantu banasema non, pourquoi bo bayembaka to bo peke? Il faut tubasikie na bo baimbe na bafulani.
Na ba organisaka concert. Groupe ya organisaka concert.
Tushaka organiser concert hata mu quartier si ni concert.
Ah, tu wana bantu wana organiser ma concert mais atuonaka bien.
Na banapika fiasco.com. Kama mimi nafanya mu quartier, mimi na eneza hata 250 personnes.
Banapiga fiasco. Ah.
Mimi nasikia fierté. Na wewe organiser mu endroit public unapika 50.
Nasikia fier.
Nani mali gani?
Ah, ok. Mais tuyaonaka.
Au yaonaka wewe ndio unasema. Mais mimi nakuonyesha nilianza muziki mu 2017. C'est que ujue ni organiser hata mu 2018.
Ah, ona ubujanja utakufa hapo.
Non, c'est pas vrai.
Ule ubujanja.
C'est pas ça.
Ok, tuko mumonde ya internet.
Ah.
Iko honnête.
Ndio.
Ile concert.
Ile concert. Hapana. Ile concert ana connaître. Non, en fait, naweza sema mwile temps Black Man ilikuwa hayakuwa na chaîne ya YouTube.
Ok. Quelles sont les collaborations yenye BMC Music prépare envers autres artistes?
Bon, siko mbea. C'est kama kwa mbea unapasha kuwa na fuite d'info. Mais kitu mimi nitabonesha Black Man kwa leo yuko na préparer featuring na leader wa province ya Tanganyika.
Ah, leader. Amadar Amido.
C'est un leader.
Ah, mimi ndo alisema mu émission akasema que je suis numéro 1 wenu.
Nani? Nani? C'est que kama yeye anajita, unajua nini mnasema kila siku ha? Artiste, usijitie kuliste ke mimi kwa wa kwanza.
Ah, ok.
Acha bantu bakutie ke non mie donc bantu basema ah kwa lakini fulani ah fulani tellement ana mérité.
Ah.
Wa souffrir mu musique. Unajua mu musique afata 3 ans useme non mimi niko leader. Laisse comment tu souffrir 10 ans.
Ok. Kral Boy.
C'est un leader. Mimi namjua Kalboy alifanya muziki Zambi. Kalboy tangu afike Kalemie fanya miaka ngapi?
Ah.
Mais sio kusha réalité.
Maintenant, ule leader uko anasema leader gani? Peut-être mimi muyui.
Ah, c'est que ba ouais.
Mais mimi najua leader ni moya. Alijitaya ku émission akasema mie ndo leader wenu Kalemie.
Bon, peut-être le leader afanaka na émission.
Sifana émission. Ah, mais batu, heureusement, usema que c'est une collaboration.
C'est que on sait qu'on a tembea na micro baladeur.
Tunatembea nayo.
C'est que siku moya umbea tembea na micro baladeur. Usitembee tu fashi fulani, tembea hata mukomini yote tatu ya Mukalemi. Alors ulize nani tellement muziki yake iko suivi, nani iko na matrophée mbili wala tatu ya nyeshe chef organiser Mukalemi, nani njo leader wa muziki.
Voilà. Leader wa musique. Non, leader wa Shimutayo, mais leader ashajitaya numéro 1, tu anasema bien.
Bon, nani?
Shisha utaya hapa madao.
Aisha fa miaka ngapi mu muziki?
Mimi bon, ashaka tu musique.
Aisha kawia.
Ah, tulimwona mapigano, tulimwona
C'est pas vrai, tulimujua mu mapigano, c'est fini mu na mapigano isha miaka ngapi?
Muigo Fly, Muigo Fly.
Mapigano isha miaka ngapi?
Tulimwona Muigo Fly hapa yenye mapigano.
Iko fly njoni.
Non.
Asi mimi nakuuliza iko fly njoo nini?
Pardon. Est-ce que on a collaboration avec ma
Hein? Collaboration. Bon, c'est comme 2023. Sisi balete hapa mimi nakuonesha collaboration ya kwanza. Yenye Black Man wa préparer njo na leader wa province ya Tanganyika. C'est un leader.
D'accord. Un leader Tanganyika. Bon, parle aussi dans une minute. Sortie.
Officiel ya video Unaniwe.
Ndio.
Balipokea je bantu?
Bantu ce qui a fait à ce que Unaniwe itoke mbele ya Acha ni kusema Unaniwe ilikuwa tellement validé kwa bantu. Unajua tuko mumonde ya mapendo papa. C'est que hakuna mtu mmoja atasema no mie sipendanaki. Non non. La plupart des gens amour ndio shaka
Question yangu iko simple. Dogo Danger.
Ni mimi nakuexpliquer.
Bantu balipokea je video clip ya Unaniwe?
Si uko na telefone.
Mesha kuiona.
C'est que ukiona ku YouTube unaona tulipublier siku kani na leo kosha kama mavia ngapi. C'est du boostag. Tunajua wewe bana boostag.
Ah.
Black man boostag.
Toka chokoza bintu ushindo kulisema.
Adu no tushakaona video.
Ushasema hapa numero 1, ushasema hapa na roi, ulisema roi, ulisema terme gani?
Nasema leader, c'est un leader.
Leader. Voilà, ulisema leader.
Tumupatie heshima yake.
Ulisema leader.
Ah.
Ushinda kutaya mtu.
Mara seko napenda paka ah ni mutai, ah ni mutai.
Wole tena unakuya hapa, wole tena wole unakuya tena hapa unasema kuwe wana bustaka.
Ah.
Nikwambia unitaye utabataya.
Mais c'est vrai, tushaona bya mingi mukalemi ya video pendant 24 heures ishafika mu 1K, mukosema tufike mu deuxième jour video inabakia mu 150 vues. Tushabiona Kalemi, wewe buko mumbea unajua.
Ah mo.
Mais kama si tuko nenda muyetu kweli, kama ni unaona 200 vues ishafika mu siku moja, ni bya kweli ni hata punguka. Sisi tunarizikaka na bia tu booster.
Ok. Ah. Oh bien. Hein?
Baba.
Voilà. Unaniwe ishatoka video, Acha ayatoka video, ma copine ayatoka video.
Ndio. Ndio.
Ah! Mimi yuko nyuma nisema hivi. BMC inayaza maaudio, shi maaudio deja tatu hii, maaudio tatu deja.
Audio tatu.
Mbili.
Mbili.
Haina ma video.
Sasa ni kusema tuko mobile 2022 2000 non 2022 2023.
D'accord. Ok. Déjà collaboration on travaille ile mana haina moyo.
Haina tu moja.
Tapata 5 10.
Tuko mu 2022.
Kalemi au Tanganyika ama mtaenda nje ya Tanganyika?
Tungane mele mtanganyika. Sisi tuna bale bale semaka bada enregistrer mu province ya Tanganyika.
Ungali Oh!
Sasa papa, si unajua nini? Kama wewe unataka kusema kitu, il faut jipréparer.
Ah.
Sasa huko unasema vitu na ujipréparer.
Mimi nasema collaboration itakuwa tu Tanganyika ama mtaenda na nje.
Tuko mutanganyika, tuko tuvume na bietu.
Mtanganyika tu. Tuvume na bien.
C'est que twende nje.
Utaanza na leader, après leader, sous leader, parce que il paraît mtapiga na
Après leader. Ah, mimi sikusema vile. Mimi sema mama masu leader. Mimi ni travailler na leader.
après leader, leader mwingine.
Sasa ba leader bango bade. Acteur ni mwa film. C'est kama yake kufa shi film inaisha.
Ok, d'accord. Un petit mot, un petit mot, avant niende ku question yangu ingine, un petit mot, parce que hii question yangu itatoka nje ya BMC. Un petit mot pour ce qui concerne Bila, aussi futur ya BMC Music.
Bon, c'est que mimi naweza sema heureusement nilisema ke Black Man iko groupe yo peke mukali.
En regardant la caméra. Oui.
Najua kwa batu bengine banaweza bisha. Or c'est une réalité. Kalemi malabeli. Na ukifuata ba artiste beko na jituma tellement banenda na nje beko ndio mu malabel abana mu groupe. Donc Black Man c'est un groupe yenye iko na jituma. Mais si peke tunajuaka nini njo faiblesse yetu. Si peke tunajuaka nini njo faiblesse yetu. Et pour que si tuganye le faiblesse yetu, nalomba ni makuta. Puisque mimi sitakufuata no Mumbea labda tufanye émission gratos. Non, c'est un travail. Musique ni kazi. Donc si tuko bloqué kwa kitu kimoja fulani, kama tukipata muntu na malabel tutaifinyanga. Parce que kwa leo mimi nikitembea mu quartier mwa fulani banasema ah ule ndio Zozo Akalemi. C'est un nom. C'est mimi nataa jina.
Niwaambie wambea itakuwa émission, est-ce que sio kama cameraman wangu na comprendre hiki? Inaweza kuwa émission yangu moja yenye itanifurahisha mimi mwenyewe sindakuwa naifuata. Donc ça ndakuwa naifuata. Mimi mwenyewe ndakuwa nafurahi. Pour terminer, parce que il y a des soucis aussi que vous devez comprendre et aussi des préoccupations.
Ah.
Dogo Danger, je crois que tu es trop pour les réseaux sociaux.
Leo kile kinavuma ni numéro 1. Numéro 1. Amadar s'est dit qu'il est numéro 1 wa musique ya Kalemie. Est-ce que tu es d'accord de ça?
Mimi sina d'accord.
Tu es pas d'accord?
Donc si sina d'accord. Papa, kama wewe ba consommer kwenu.
Ah!
Si ashaka tuko na Kalemie. En fait, tuko umbea, unajua nini?
Oh!
Dogo Danger c'est quelqu'un qui fait sa vérité. Sami Palila, kama leo kule eko Sami Palila. Na Kalemie tunakuwa na mconsommer. Mimi niko muziki ya Sami Palila mu téléphone yangu. Donc c'est quelqu'un kwa bombele sha convaincre. Aje tia ke niko mtu afashi fulani. C'est que Sami Palila, tale ukimwita kwa makutako, non mais avec enregistrer Kalemie kwa Wanted, kwa n'importe quel producteur Kalemie t'enregistrer. Mais kama mshaka tukana kwenu, papa, atawe kama uko naendelea kumpigia kifua, labda ni wako Adamu.
Ah! Mimi niwaambia kifua.
Ah, si mimi nasema. Unamtaa sana, unamtaa sana.
Mimi wanasema parce que yeye alifanya, anasema anajiita, il se dit numéro 1 devant vous.
Alifanya nini? Nitai hit song yake Kalemie.
Ah ah, anasema yeye anajiita numéro 1. Est-ce que tu es d'accord de ça?
Parce que na uko sure akifanya concert leo Kalemie, bantu bataimba muziki wake.
Ah bon? On va chercher ça, c'est aussi un point.
Tulifata, tukafata concours Tombola Talent.
Tombola talent. Uko éliminé déjà.
Nionyeshe artiste masha interpréter mambo ya kawaida, sio vile basi.
Uko éliminé déjà.
Mimi njoo nataka kusema juu kwa éliminé useme ke no, sina wa kwanza. Tulikuwa ngapi? Na leo beko ngapi? Donc c'est normal, mimi nitika défaite.
Mwenye alikuwa éliminé aimba.
Sio sema juu imba papa.
Ah.
Entre parenthèses, mimi sikukia leo bile.
Entre parenthèses. Ah.
Ah, nikisema niseme hapa tasema.
Entre parenthèses. Utatoboka. Ah bon?
Ah, nikisema niseme tasema.
Ah.
Mimi sikukia bile.
Ok. BMC Music, tunaweza tegemea siku moja en collaboration avec ba artiste hapa kutoka Kalemie, leader déjà sur papier.
Ouais. En fait, c'est quelqu'un mwenye mimi nampenda sana.
Et oui.
Aisha souffrir sana.
Juu ya musique ya Kalemie.
Kama temps yake anafikia kuvuna, tumwache.
Ata mishimu le leader moko.
Sawa, mimi na mutaa ni double K.
Double K, voilà. Ah! Donc maintenant il savait tout hangaika tukuta
Ah, ulipenda ni mutae, si mimi na mutaya ni double K. C'est quelqu'un qui a souffrir.
double K.
Heureusement, mon frère Damu Aisha rudia Kalemie.
Oui. Yeah. Acha. Ça va.
Aisha rudia Kalemie.
Concert. Basema pouvoir ya artiste ni concert.
Pouvoir artiste ni concert.
Ya artiste ni concert. Donc nguvu ya artiste.
Wewe ndio unasema. Wewe ndio unasema.
Siku gani bataona BMC Music ina produire concert kwa mama ama mu Raisa Beach ama mu cercle?
Ok.
Quel jour?
Quel jour? Ni question bien sana. Pour que mimi kwa ni produire concert. Comment expliquer mi ta publier chanson yangu tena vidéo? Ok, tena vidéo. Mais musiku mwa mimi senesha ta 500 vues. Sasa mimi nataka kusema leo nikafanya concert. Taleta bantu ngapi? Papa, usifanye aventure. Hein? Pour que ufanye concert, il faut tellement ujirassurer que bon, derrière moi, niko hata na 1000 personnes banifataka.
Oui.
De façon ça mimi nafa concert, niko sûr, niko na bavie mukompia, niko na bavie benye, tellement mimi nikifa concert, najua tapata public ya bantu autant.
Merci Mumbea mwenzangu pour ne pas tout ce qui est kuanguka mkao, tout ce qui est kuanguka mkao.
Et non,
Vraiment Dogo Danger tuko na bya mingi ya kusema. Mais aussi Umbea tout est limité hapa parce que je crois, je suis sûr, vous serez répondu à travers l'émission. Tu vas répondu et on va encore vous chercher.
c'est que malheureusement mie nishakaacha bifu.
Bon.
Ok, j'ai fait donc niko nafanya business.
Donc on fait bifu hapa. Ulifanya bifu.
Nishakaacha bifu.
Ulifanya bifu.
Nasema nishakaacha bifu.
Ulifanya bifu.
Niko sema ndio vérité.
On c'est ma vérité. Voilà. Non, quand il y a un point, tout le monde tukutafute. On va te chercher.
Bashanipeka fimbo papa. Shipita na bifu.
D'accord, s'il vous plaît.
Ah.
Votre mot kuambia wenye kukufuata isa et aussi kubambia comment wanaweza pata video ya mapem ya unaniwe kuma plateforme, c'est mieux.
Kuambia bon, c'est que unaniwe. En fait, tuko nafanya reggae.
Voilà.
Kalemie utanda artiste ashafa reggae. Siboko na jiinspire ko ba Tanzania. Ou bien tuko ba Congolais. Papa, trop c'est trop.
Voilà. Un petit mot.
Ok, un petit mot. Mimi nabonesha ba fan wote ya Black Man Connection na bale bote wanafuata Umbea TV. Bajikaze kujiabonner ku chaîne ya Black Man Connection. Na bende bakafate video ya Unaniwe. Iko déjà disponible jana njo litoka. C'est que mudati ya le 8 ndio ilikuwa dispo. Quelque chose qu'on nasema non, Black Man c'est un groupe iko tu na maaudio. Papa, ekada si tuko na maaudio kwa bingana na basiki yaka tu ni basani na muziki yabo atusiki yake. Tuko na ma video kwa benya ba réaliser kata 5.
Kama si toujours mu 4, c'est un pas déjà. Papa musique alemi. Faut ku gaspiller. Faut gaspiller we. Hein, tungali nalima.
Sinon
Papa, hakuna mada kuonesha no mie musique njo kwa niweka. Utaiba. Tutakusikia batakusambisha kuchini ya maembe kule.
de l'habitude kisu unayua hapa tunakuwa na wino nous devons kumaliza na aka partie ketu. Hii fashion ndio ama hapana?
Unaona bile unasema njo nani MC Banazo alisemaka iko saa deni. Sasa tani kata mu system bila wi uno.
Ça va. Ça va, merci.
Ah.
Ah. Ok. Shateps bin Shabani.
Ah.
Shateps bin Shabani. Twende mu plan musical.
Ouais.
Double K. Jo hii masiku kunavuma terme moya. Numéro 1, numéro 1, number 1. Selon wewe nani pale?
Sike bote bade. Tabatu mata kuma numéro 20 na 21. Tani bani paka numéro 1. Mimi sipendi terme numéro 1. Ça se dit mu 4 aje.
Wewe utaba unawaplace je wewe unaona ba ulisema hapa mu émission ki ni ba leader yako bale.
Ouais, c'est ça, c'est
Maintenant ukibaangalia sasa bo bade non ovie ana mérité pale.
kumériter wapi sasa?
Pa ile place ya numéro 1. Parce que bote kwa ba numéro 1 hivi wanapaswa fatana hivi.
Numéro 1. Mu province Tanganyika.
Oui.
Fata malfabet hapo. Tunapita. Question D.
Oh.
Hata nani?
Shateps bin Shabani, double K.
Ah. Ah.
Nani wewe unatia mbele pale?
Bafate malfabet.
Oh.
Asi tunapita. Papa, mimi sipendi mambo. Unasaulia kama kukonkura wa kwanza na wa pili bote banapataka makuta hata aiwaki pamoja.
Hata wakipa Bote wanapata makuta.
Mais bote banapataka makuta. Ah.
Voilà. Wafata bien concours lipanda.
Tuko naifata.
Shuko no liko amo.
Papa, si niko éliminé. Sasa kwa tafuta bifu.
Uko éliminé.
Mimi si kwa mu concours.
Au kwa mkoncours.
Nikuonyesha vérité. Mimi si kwa mu concours. Donc niko artiste mana reviaka. Nitoke kivyangu. Mimi shindaki bantu bani contrôler oh non, pale limba do dièse, pale limba nini. Ah ah. Napenda nitoke kivyangu.
D'accord. D'accord.
Ah.
Sinon merci.
Posez question.
Mimi narizika na ile yangu nanijibia.
Mais Black Man je au concours lipanda.
Black Man ilikuwa kwa concours. Mimi na yo Elvis yangali pale.
Entre parenthèses, mimi sijui.
Entre parenthèses, yeye na kwa éliminé.
Ah. Ah, mimi sijui papa, dimanche prochain ndio demi-finale.
Ndo demi-finale. Mimi ndakuwa pale.
Karibu.
Sinon merci.
Ah.
Wambea nafikiri tumefika ukingoni na tumemaliza. Ni Dogo Danger ambaye nilikuwa naye, nafikiri mmempata kwa vingi na sitochoka, maana ni mmoja ya wanamuziki ambao wanajituma na ni vijana wanaimba nyimbo zao za kufunza watu, ikiwemo Mapembe, ikiwemo Hacha, ambayo nyimbo ilinigusa sana katika nyimbo zao mimi binafsi Hacha, maana ni nyimbo ambayo ilitoa ushauri kadhaa katika sisi vijana, hata hivyo kwa jamii iliweza kutoa mengi zaidi. Wacha nikwambie, endelea kujisubscribe na kushare video zetu, itakuwa inapendeza sana. Mimi ni Tembea numero 1 wa Tanganyika, Deolo Kalubula, huku nikikutakia chao.